Madai inayosambazwa mitandaoni ya kijamii kama inavyochapishwa kwenye Twitter ni kuwa Raila Odinga huenda alilipwa ili kutetea serikali. Hii inajiri baada ya Raila Odinga kwa uwazi kuidhinisha na kusifia dili zenye utata zinazohusisha serikali na Adani Group. Aidha, Odinga alishukuru Adani Group kwa kuonyesha nia mzuri ya kuwekeza kwenye shirika la umma na kuhimiza mfumo wa public-private partnership unastahili kulindwa. Kauli ya Raila ilipingwa vikali na kinara wa Wiper Party, Kalonzo Musyoka. Kupitia chapisho la Twitter, Kalonzo alidokeza kuwa taifa la Kenya linakabiliwa na tishio isiyo na kifani kwa kuwa serikali imefanya dili na Adani Group kwenye sekta muhimu. Aidha, Kalonzo alisema kutimuliwa kwa Gachagua kunatumika kupumbaza umakini wa Wakenya ili dili hizi zifanyike kama ilivyopangwa.
Parliament now to focus on the corruption scandals around our country, the Adani scandal, the issues in public health sector, the glaring theft of public resources. That is what Parliament should consider.
Huenda Ruto anafadhili kutimuliwa kwa Gachagua ili asifichue kashfa za serikali. Swali la pili likuwa kama ipo uwezekano wa Raila alijua haya yote, ndiposa anaunga mkono serikali. Matazamaji, haya ni mada itu na maoni ya Wakenya. Kumbuka to like na kusubscribe ili kupokea ripoti zaidi.